Akida Feruzi Salum aka Werason. Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Young African. Katika mechi ya tarehe 8 nadhani ndio siku yetu ya ndoa. Sare zetu zimeshatosha. Sisi kama ndugu wa mume tunaenda kuchukua jiko. Yani kwa kweli kama wenyeji tunataka tukathibitishie, maana wakati tumealikwa na mtani wetu game ya raundi ya kwanza alishindwa kufanya kweli. Sasa ni zamu yetu. Itakuwa na upinzani pengine zaidi kwa sababu ile sare alivyosawazishiwa beki wao ilikuwa ina shida kidogo, lakini golikipa aliwekwa benchi zaidi ya mechi 4-5. Nadhani ameanza kutaka mechi ya Mtibwa kama sikosea, au baada ya Mtibwa, lakini hivi hivi iliwapa shida kidogo, Kitako yupo. Kwa hiyo na imani matokeo yakiwa hasi kwao itakuwa ni shida sana. Of course na maandalizi wamekaa pamoja kama timu kwa muda mrefu, ndio maana nikasema ushindani utakuwa mkubwa, lakini kadri siku zinavyokwenda sisi tunazidi kuimarika. Umeshuhudia game mbili sasa nje na sare, tumeanza kushinda zaidi ya goli moja. Au ukuta wetu utafanyiwa marekebisho ya kutosha. Hapa kati nadhani umeshuhudia tumecheza mechi kwa clean sheet. Tumecheza mechi ya Kwei tukashinda bila kufungwa, lakini tumecheza mechi ya ligi tukashinda 2 bila kufungwa. Ukuta umeanza kukaa sawa, yaani timu inashinda pasina kufungwa. Kwa hiyo uwezekano wa kushinda hiyo mechi upo na akadhibitiwa. Yaani huyu ni Makonde tu, ni kwamba kawai tu kwenda Msumbiji na kuja kusumbua sumbua, lakini sio kwamba anatisha kwamba akabiki. Wenyewe wanamuita Messi wa nani huko, wapi. Tutamdhibiti, anawekwa kwa pani hapa na hataweza kurukuta. Ondoa. Yaani akinusulika sana Simba akapata sare, lakini uwezekano wa kushinda zaidi ya goli moja upo. Ndio ningepewa fursa, nadhani nambari moja ningempumzisha Farouk Shikalo ili adake Metacha Mnata, lakini nambari 2 ningependa acheze Juma Abdul, awe na captain kidogo, heshima yake ingetuongoza vizuri. Lakini Jafari ningelipenda acheze 3, alafu Lamine Moro acheze 4, alafu Yondani acheze 5 apige mkoba. 6 kipindi cha kwanza ningependa aanze Feitoto kama kiungo, alafu 7 angeanza Nchimbi, alafu 8 akacheza Niyonzima. Tariq Sefu acheze 9, Mapinduzi acheze 10, Morrison acheze 11. Ombi letu bana, upande wa makipa tungempenda kipa wetu yule yule. Hapo ndo lilo ombi rasmi kabisa. Yaani kipa wetu marufuku kubadilisha kipa. Hilo ni ombi kwa TFF. Tunamtaka Tanzania wani wetu, basi tubadilishie.
Ili sherehe inoge lazima tumfunge Yanga. Sisi tukimwanzisha huyo Tanzania wani na wenyewe pia wamweke yule Mkenya yule Chali yule, wamweke yule Shikalo. Sio kwamba wao wamweke Metacha afu sisi tumweke Manula, hiyo inakuwa sivyo. Ili tubalance mzani, wamweke na wenyewe Shikalo na sisi tumweke na yule. Kwa mashabiki wa Simba, jamani, tushikane mkono mmoja kuelekea hiyo mechi tarehe 8.
Kamchinje huyu mtu.
Tena tunaenda kuoa kabisa kwa sababu yeye ameshashona sare nyingi, amechonga draw mpaka kwenye stuli. Awali yoyote namweka Manula. Sababu kwanza ya kumweka Manula ni kwa sababu katika mechi za hapa karibuni amekuwa na clean sheet nzuri, japo katika mechi moja hapo kuna kosa lilifanya, nadhani kila aliyetizama ile mechi analifahamu. Nampa Manula. Namba 2 ninampa Shomari Kapombe. Na namba 3 Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 nampa Mkongwe Erasto Nyoni. Namba 5 Kaka Sultan Sergio Pasco Wawa.
Serge Pascal Wawa.
Nambari 6 Mkude Simba anauma pale katikati.
Nungunungu huyo, nungunungu.
Alafu namba 7 nitampa yule kijana Konde Boy atasimama pale namba 7. Alafu namba 8 Mwamba wa Lusaka pale. Alafu 9 Jibaba la Mababa aka Mamba Meddie Kagere, the tallest John Raphael Bocco. Alafu 11 Chaliwa Nairoba Francois Kahata Nyambula. Uhakika ni kwamba kabisa paka kuja kufikia dakika 45 za kwanza zimekwisha. Kama sio goli moja tunaongoza goli 2-0. Kwa sababu na uhakika kabisa mechi ikichezwa Jumapili bahati inaangukia kwa Simba. Ni hivi.
Yaani kiufupi tambo za Simba kwa Yanga, hawa mabwana ndugu zetu. Ukiangalia rekodi fupi ya misimu mitatu iliyopita, akijitahidi sana Yanga mechi ya kwanza anatoa sare. Mechi ya pili tunapiga. Mechi ya kwanza anatoa sare, ya pili tunapiga. Historia inaendelea pale pale. Na tunamwambia kabisa kwa jinsi tulivyo Simba na tulivyowekeza sasa hivi Simba, ni misimu 10 sisi tunachukua kombe mfululizo. Hawezi kuliona.
Na karata yangu mimi naitupa upande wa Simba. Nasema kwamba Simba ataweza kutoka na ushindi na pointi zote tatu, japo siwezi kupata idadi kamili ya magoli. Ni kwa sababu ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga. Kwa sasa hivi huwezi ukalinganisha kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga. Kikosi cha Simba kipo juu sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima Simba atatoka na matokeo. Matokeo 2-2. Ukiangalia kati ya Simba na Yanga, Simba walisikitika sana, lakini Yanga walifurahi yale matokeo kwa sababu walijua kabisa na wenyewe kwamba hatukuwa na uwezo wa kufanya hivi, lakini mwisho wa dakika tumepata matokeo kama haya, wakafurahi. Imeshakuwa ni wakati mzuri kwa Simba kujipeleleza na kuchunguza kwamba kwa nini tuliruhusu draw na wapinzani wetu.
Kumpa Simba nafasi ni kwa sababu ukiangalia hata saa hizi Yanga michezo yote ambayo amecheza karibia michezo kama minne hivi alikuwa ana perform nzuri sana. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Simba kwa kwanza pointi alizowaacha wapinzani wake ambao wanamfuatilia ni nyingi, hana pressure. Yanga ni timu kubwa, ni timu kongwe, lakini iko kwenye nafasi ya 4. Pressure lazima iwepo. Mimi naona kwa tathmini yangu Mbabe lazima apatikane na Mbabe atakuwa ni Simba. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini naona mimi Mbabe atakuwa ni